Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Miongoni mwa taarifa zilizoteka na kuibua hisia za wengi mitandaoni ni pamoja na ile ya ujenzi wa kituo cha polisi wilayani Butiama mkoani Mara ambacho kinadaiwa kujengwa kwa gharama ya shilingi milioni 802. Baada ya stori hiyo kuibuka, watu wengi hasa kwenye mitandao ya kijamii waliibuka na kuhoji kuhusu gharama ya ujenzi wa kituo hicho, huku wengine wakishinikiza uchunguzi ufanyike kubaini iwapo jengo hilo linaendana na gharama hiyo. Sasa takribani wiki moja tangu kuibuliwa kwa stori hiyo, leo naibu waziri wa mambo ya ndani Jumanne Sagini amesema kupitia ziara yake katika mikoa ya kanda ya Ziwa amefanikiwa kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na jeshi la polisi nchini, ambapo miongoni mwake ni pamoja na jengo hilo. Sagini ameenda mbali na kusema kutokana na sintofahamu hiyo, wizara imeunda kamati maalum ya kuchunguza uhalisia wa gharama ambayo itatumika katika ujenzi wa jengo hilo sambamba na kiasi cha fedha ambacho kimeshatumika hadi sasa.
Ndugu wanahabari, nilikuwa na ziara ya kikazi ya kutembelea mikoa minne ya kanda ya Ziwa kwa ajili ya kuangalia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya Wizara ya Mambo ya Ndani chini ya vyombo vyake chini ya vyombo vya usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Kwa hiyo nilikuwa na ziara mkoani Mara, nimekuwa na ziara mkoa wa Simiyu, nikafanya ziara mkoa wa Geita, nimemalizia mkoa wa Mwanza jana. Na lengo la ziara kama nilivyosema ilikuwa ni kufuatilia utekelezaji wa miradi hii kwa madhumuni ya kuhimiza utekelezaji unaojali matokeo, kwa maana miradi isichukue muda mrefu, hasa miradi ambayo imepewa fedha muda mrefu. Sasa katika ziara hizo nimebaini mambo mengi mengi mazuri, lakini zipo maeneo ambayo wamekuwa na changamoto ambayo kidogo nataka niyatolee taarifa kwenu. Geita tulilenga zaidi miradi inayohusisha jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto na uokozi. Tumekuta miradi imeanza, hatukuridhishwa tu na kasi ile ya utekelezaji, lakini tumekubaliana kwamba watumie kila inavyowezekana kuhakikisha kwamba miradi hii haichelewi kwa kutumia vyombo vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa mfano magereza wanapiga tofali, kwa tofali ni nyingi zinapatikana na zina ubora, hakuna sababu ya kuchelewa kutafuta tofali maeneo mengine. Kwa hiyo miradi inayotekelezwa na vyombo vyetu vinaweza vikasaidia kuwafanya wasichelewe utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo nimefurahi lakini kuona jengo la polisi limefika ngazi ya ghorofa ya kwanza, wanamimina zege, lakini uhamiaji tumekuta wako kwenye msingi, wameshafuta ule msingi, wameshajenga msingi. Sorry, naomba nirekebisha hapo. Jengo la zimamoto na uokozi ambao wamepata fedha mwezi wa 9 mwaka huu, tayari wamepiga hatua kwenye msingi, wako kwenye hatua ya kujaza, mnaita nini, kufuta ile wanaita kuweka ile concrete, ile zege, maana msingi wote umeshakamilika kwenye ujenzi. Kwa hiyo tumewahimiza kwamba kwa kweli Rais ametoa fedha, hatuhitaji kuona miradi inachelewa utekelezaji wakati fedha wanazo, lakini msisitizo wetu mkubwa ni ubora wa miradi inayotekelezwa. Hilo ni jambo ambalo tumelisisitiza. Lakini tumeona Mwanza hapa kulikuwa na mradi mmoja kule Kwimba ambao ni ujenzi wa kituo kipya cha polisi kumetokana na wadau. Tumefurahi kuona kituo kiko ndani ya viwango na jeshi la polisi limeafiki kwamba kituo kile kiko vizuri, na tumeelekeza kikamilishwe kwa maana ya kupaka rangi na makubaliano ili alokijenga akabidhi nyaraka kwa jeshi la polisi kianze kutoa huduma eneo la Malia. Na tumempongeza yule mdau wetu, ni mtu muhimu anayejali usalama wa raia kwenye eneo lile. Uzuri ni mzaliwa wa pale, lakini yuko kwenye majukumu mengine ya kiserikali kitaifa huko. Alafu kija Bunda, tumewapongeza miradi ya ubunifu wanaoifanya kupiga tofali, na matofali mengi kwa kweli yana masoko. Kufuatia utoaji wa fedha nyingi unaofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, miradi ya afya, miradi ya elimu, yote miradi ya ujenzi wa mifumo ya maji, wote wanahitaji tofali. Pale magereza hakuna tofali, manake wanapiga zinachukuliwa. Na hilo pia tumeliona upande wa Serengeti, mradi ule umewalipa.
Mpaka wanaboresha magereza zao, wanaboresha mabweni, wanaboresha makazi. Nyumba ya mkuu wa gereza pale Serengeti imejengwa kutokana na juhudi zao hizi, na kwingine mabweni ya wafungwa yale yameboreshwa. Lakini kule Mara tumeona ujenzi wa jengo la mkoa linaendelea kwa kasi ndogo, changamoto tumeziona, lakini tunashukuru katibu mkuu na IGP ameshachukua hatua ili jengo lile likamilike liweze kutumika, kwa sababu IGP ana majengo ambayo kwa kweli hayako, sorry, mkuu wa jeshi wa mkoa Mara RPC ana jengo ambalo halikidhi viwango vya ofisi ya mkuu kamanda wa polisi wa mkoa. Kwa hiyo lile jengo, sababu na lenyewe limechukua muda mrefu, tumetaka walikamilishe ili liweze kuanza kutumika. Pale Butiama wameanza ujenzi mpya kabisa wa jengo la mkuu wa polisi ngazi ya wilaya. Lile jengo limevuta kidogo hisia kwa Watanzania baada ya takwimu zilizotoka za gharama za ujenzi wa jengo lile kuonekana ziko juu kuliko ambavyo wananchi wangetegemea. Ni taarifa ilitoka, tukavutiwa kuifuatilia ile taarifa kwa sababu gharama zilizotajwa milioni 802 ni BOQ, kwa maana ni makadirio ya gharama za ujenzi, sio kwamba ni ujenzi umeshatumia fedha zile, sababu ujenzi haujakamilika. Lakini mashaka ya Watanzania na watu waliofuatilia habari hizi ni hizo ukubwa wa hizo gharama kwa aina ya jengo lile linalojengwa kwa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo ili kujiridhisha, baada ya tukio lile kutokea, tumewasiliana na waziri wangu, tukashauriana kubaliana kwamba katibu mkuu aunde kamati ya uchunguzi wa jambo hili, na tayari katibu mkuu amenithibitia kuiunda, inayotokana na wataalam kutoka ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali wa ndani, ambapo humo ndani ameweka wataalamu wa ukadiriaji wa majenzi QS, ameweka wahandisi, ameweka wakaguzi ili wafanye uchunguzi kuanzia ngazi ya ukadiriaji ule, kama ilikuwa ni ukadiriaji halali au ni ukadiriaji uliopita kiwango ambacho kinakubalika. Alafu kamati hiyo iende mbele zaidi, iende kwenye utekelezaji wa mradi, kama fedha zilizotolewa na vifaa vilivyonunuliwa kuingia kwenye ujenzi ule vinakidhi kiwango cha fedha zilizotolewa na hakuna upungufu wa maadili na uaminifu uliotekelezwa na wataalamu wetu wa usimamizi wa ujenzi. Na wataalamu wanaojenga ni jeshi la polisi. Kwa hiyo katibu mkuu tumemtaka na amefanya hivyo, ameunda timu ambayo inajitegemea, haitoki Wizara ya Mambo ya Ndani wala haitoki ndani ya jeshi la polisi, ili ikafuatilie kwa kina kujiridhisha kwamba kilichofanyika pale ni halali na kama pana upungufu au uongezaji wa gharama usio wa haki, wahusika lazima wachukuliwe hatua stahiki na wale ambao wanawasimamia, kwa sababu wasimamizi wenyewe ni wa jeshi la polisi. Taarifa ile itatusaidia sasa kufanya maamuzi. Kwa hiyo niombe wananchi na Watanzania kwa ujumla wawe na subira wakati kamati hii iliyoundwa na wizara kutoka chombo kinachoaminika cha mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali kifanye wajibu huo, kikamilishe taarifa yake, tusaidie kufanya maamuzi. Hatuwezi kukubali kama wizara rais ahangaike kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga miradi ya kuwasaidia polisi kuwa na mazingira bora ya kufanya kazi, watokee watu au mtu aliyelenga kujinufaisha binafsi. Na kwa kweli ikithibitika kwamba kuna watu walikuwa na dhamira mbaya, tutachukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria na taratibu za utumishi wa umma, lakini pia na taratibu za kisheria. Kwenye mradi pale ni kwamba BOQ, kwa maana gharama za makadirio ya ujenzi wa jengo lile, kituo cha polisi cha ofisi ya mkuu wa polisi wa wilaya ni milioni 802. Hizo ndizo gharama walizozitaja kwenye BOQ, kwenye zile gharama za ujenzi, makadirio ya ujenzi, wengine wanaita engineering estimates. Lakini fedha ambazo serikali kupitia jeshi la polisi imeshampelekea msimamizi wa kazi, kwa maana ya kamanda wa polisi wa mkoa kwa ajili ya ujenzi wa kituo kile ni milioni 500. Umenipata vizuri? Makadirio ya ujenzi ni milioni 802, fedha zilizotoka kwa ajili ya kazi hiyo ni milioni 500. Na kwa taarifa tulizopewa pale ni kwamba fedha ambayo tayari imetumika ni milioni 366. Umenipata eh? Sasa hiyo ndio taarifa ambayo tulipewa. Kwa hiyo hii timu hii ambayo imeundwa na Wizara ya Mambo ya Ndani inakwenda kujiridhisha. Je, hivyo viwango vilivyowekwa vya milioni 802 kwa aina ya jengo lililojengwa pale ni sahihi? Kama si sahihi, Ziko juu kuliko kawaida. Huyu aliyefanya hivyo alikuwa na dhamira gani? Pale ndipo tunapoanzia. Na kwa fedha iliyotoka, matumizi yake kama tulivyosomewa ni sahihi, yote yameingia kwenye ile kazi au kuna mahala kwingine ambako zimeingia. Ndio maana tunasema timu hii ndio itatupa picha halisi. Ndio maana tumeweka timu ya wataalamu wabobezi kwenye eneo hilo la ukaguzi na eneo la ukadiriaji majenzi. Mtu wa kawaida tu ukiona unaweza usielewe, lakini kwa sababu tumetuma wataalamu, taarifa yao itatusaidia ili tuweze kufanya uamuzi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, hapo kinachogomba ni hela ambayo imetumika, kwa sababu change zitakuwa imerudi.
Ndio.
Kama ilikuwa milioni 800 na zimetumika milioni 300 na jengo liko complete, bado linaendelea.
Halijakamilika. Bado linaendelea. Hatua ya jengo iliyofika, mliona zile picha? Mliziona?
Ndiyo, linaonekana limekamilika kwa tulivyoona.
Ngoja bana niwaonyeshe. Halijakamilika. Ni hadi kupaua. Unajua kupaua, kupiga bati na ceiling na nini. Lakini hili jengo
Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.